Kamanda, bado tulikuwa tunaelezea kile kilichotokea Misri. Nakumbuka tumepata taarifa ya jana bodi ya ligi kupokea barua kutoka Young African na wao wakidai alama zao tatu wanazitaka kwa wakati. Huku nchini Misri watu washapata alama tayari. Kwa hiyo haya matukio tunataka tunayatazama namna gani? Huku Misri huko pia naambiwa ni makubaliano watu waliweka.
Labda nizungumze wazi ili hata Claudio asipate tabu.
Ndio.
Mazingira ya Zamalek kupewa faida ya ushindi na pointi zote tatu kwenye mchezo wa ligi yao ambao Ahli aliugomea ni mazingira tofauti mbingu na ardhi na mazingira yaliyotokea Tanzania ambako bodi ya ligi iliahirisha mchezo.
Ndio.
Kwa hivyo Yanga hakuna mahali wanaweza kupewa pointi tatu na ushindi wa mechi ambayo ilikuwa imeahirishwa. Yaani hivyo ni sawa leo hii ni kama ile mechi ya Simba na Dodoma ilivyoahirishwa, tusikie kwamba Simba au Dodoma mojawapo kati ya zile timu nao wanadai point tatu. Na tofauti ni moja tu kwamba sawa Ahli walikuwa na lalamiko lao, lakini ile lalamiko mamlaka hawakulizingatia.
Ndio.
Whatever it is ambacho wamekubaliana kwenye ligi yao wao wanajua wenyewe. Whether Ahli wameonewa au hawajaonewa, lakini kilichoko mezani ni kwamba EFA, Egyptian Football Association, walisema kwamba ule mchezo utaendelea kama ilivyopangwa.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba baada ya hiyo taarifa, Zamalek wao wakafuata taratibu zingine, wakafika uwanjani, wakafanya warm up na zile pre-match rituals zote zikawa observed. Marefa walikuwepo au ambao Ahli hawataki, kwa sababu it could have been possible wangeweza kucheza under protest. Sawa.
Lakini ukicheza under protest matokeo si yameshapatikana na maisha yanaendelea.
No. Yani cha msingi ni kwamba umeregister lalamiko lako.
Ambapo under protest kwa mtu asielewe ni nini.
Unacheza huku unalalamika. Huku yani huku una kitu umewasilisha rasmi malalamiko yako.
Umewasilisha malalamiko.
Yani kwamba wakati malalamiko yakiwa mezani kule, ninyi mnaendelea kukiwasha.
Yes. Kwa hiyo kitakachofanyika kwamba hiyo shirikisho litafuatilia, yani wakati mnacheza mnaweza mkafanikiwa malalamiko yenu yakishinda, ikitokea nyinyi pale kiwanjani mlifungwa mkapewa ushindi.
Ndio. Ndio.
Yes, au mlipata sare mkapewa ushindi.
Yaani kwamba hiyo ni mechi ambayo bado itajadiliwa na mamlaka.
Sisi tunalalamika kwamba bwana, hawa jamaa wana mchezaji hajasajiliwa, kisa usajili wake una matatizo. Zitafanyika taratibu pale, mtawasilisha malalamiko yenu na nini na kila kitu chenu kitawekwa pale, na yule mchezaji hatozuiwa, atacheza. Sawa. Alafu baada ya mechi taratibu zitafanyika huko. Zikibainika kweli ilikuwa na kuna Bob Mash kwenye usajili wake, then yeye atapata adhabu na watu wengine, na timu itapata adhabu ya kupokonywa matokeo. Basi.
Na uzuri nadhani sisi kama Watanzania tuna uzoefu na hili jambo. Liliwahi kutokea kwenye wakati Simba alipocheza na TP Mazembe mwaka ilikuwa 2010 11 ile.
Yeah, na Simba wali
Simba walifungwa game zote mbili home and away, lakini walicheza under protest. Ndio maana CAF wakaja wakabatilisha ule ushindi wa TP Mazembe. TP akatolewa mashindanoni, Simba akaenda kucheza playoff na Wydad akachukua goli 3.
Yeah.
Okay.
Imewahi kutokea kwa bwana Langa Lesebese kwenye mechi ya Tanzania na Congo kwenye kufuzu under
Ndio.
under 17 ya.
17. Congo alishinda ile mechi, lakini protest zote zilikuwa tayari zimekwisha fanyika. Kwa hiyo ilipojadiliwa Tanzania ikashinda ile rufaa. Kwa hiyo ushindi wa Congo ukawa invalidated, Tanzania ikaenda kwenye mashindano.
Lakini wakati huo jemedari, taarifa zimekuwepo za jana, Yanga wameandika tena barua. Kumbuka wiki hii Yanga waliandika, kuna barua waliandika. Walitoa na press kabisa, wakatoa press yao.
Walitoa tu press ya kuelezea kwamba kwa nini wao wanataka point 3 na nini na nini, na maelezo ya mchezo ulivyokuwa, taratibu, kwa nini wao wanahisi kwamba Simba wamekimbia na nini na nini.
Ile walitoa press.
Wakaandika. Lakini sasa unajua unavyo communicate kiofisi ile yale ni umma ndio umepewa ile taarifa, na umma hautoi maamuzi.
Naambia umma maamuzi.
Kwa sasa unawaandikia watu wa maamuzi. Kwa hiyo imeandikwa barua rasmi sasa kwenda kwa watu wa maamuzi, na vipengele ni vingi vikiwemo
Wewe umeiona eh?
nimeiona.
Vipengele ni vingi.
Barua ina vipengele 19.
19 ni nyingi kabisa. Wanadai nini kwenye hivi vipengele vyote hivyo hivyo? Wanataka
Maelezo mengi almost ni yale yale, lakini Ya msingi kabisa ambayo unayaona, kwanza unataka alama tatu kama ambavyo waliandika kwenye press, wanataka alama tatu, lakini pia hakuna sehemu ambao wanazungumzia kuhusu mabouncer au makomando kama ambavyo wamewahi kuzungumziwa na bodi kwenye press release yao na wamezungumziwa na Simba, sio? Hakuna wao wanapowataja sehemu yoyote. Wanachosema ni kwamba ile mechi imehairishwa kwa sababu tu za kibinafsi ambazo Simba wao waliziweka, ambazo hawaamini kwamba kulikuwa na sababu yoyote yenye mashiko ya kusababisha ile mechi kuahirishwa. Kuna sehemu wanasema wakiwa wanasubiri mechi baada ya kuwa kila kitu kimekamilika, taratibu za mechi kwenye pre-match meeting na kila kitu, timu zote zilikuwepo, wahusika wote wanapaswa kuwepo, walikuwepo pamoja na Simba, security and everybody.
Ndio.
Lakini usiku wa siku hiyo wakaambiwa Simba wamekwenda kujaribu kufanya mazoezi, huku hakuna mtu anayejua kuhusu ufanyaji wao wa mazoezi kama kanuni inavyoelekeza kwamba walipaswa kutoa taarifa. Ingawa hakuna kanuni inayoelekeza kwamba Simba wanapaswa kutoa taarifa au timu yoyote inapaswa kutoa taarifa, lakini pale imeandikwa hivyo. Na wakasema usiku wake, usiku sana, wakaona Simba wameamua kuboycott kwa kuandika kwamba wao wanajiondoa kwenye huo mchezo na haki zote zimehifadhiwa. Kwa hiyo wanafikiri kwamba Simba walikuwa hawako tayari kuicheza mechi kwa andiko hilo hapo. Wanajenga msingi wao hapo. Sawa.
Ndio.
Na huku mbele wanajaribu kuambia TFF na bodi ya ligi, kuna eneo wanasema kwamba saa 4 kama dakika 10 asubuhi siku ya mechi, mwenyekiti wa bodi alisikika akisema kwamba mechi ipo kama kawaida kupitia vyombo vya habari.
Bodi ipo.
Na kwa mshangao baadaye wakasikia kuna kikao kikaja kusema kwamba wakaandikiwa email ambayo imesema kuahirishwa mechi.
Mechi haipo.
Sasa wanashangaa hizo contradiction. Lakini
Wako sahihi, lakini kama wewe saa 4 mwenyekiti wa bodi ndiyo kiongozi wa juu, saa 4 amesikika akinukuliwa kwamba mechi ipo.
hawa ndio. Yeah.
Baadaye kikao kinakaa kinasema mechi.
Haipo.
Mwenyekiti wa bodi alitoa taarifa wapi ya kuona hii mechi itakuwepo wakati kuna malalamiko yameshaenda kwenye mitandao, hao watu wakisema hatuchezi?
Alafu pia kwa confidence wakaposti mara mbili siku husika ya
Swali zuri.
Yeah.
mchezo kwamba mechi ipo, baadaye tena wakaposti mechi ipo.
Swali zuri. Sawa. Mwenyekiti wa ligi alisema mechi ipo kutokana na ratiba ambayo ilikuwa inasema mechi ipo. Sawa. Kikao kina maamuzi ya juu kumzidi mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti asingeweza kusema mechi hamna wakati ratiba ipo inaonyesha mechi ipo, na kikao kilikwenda kuzungumzia, kujadili malalamiko. Kama kwenye malalamiko wangeona mechi ipo na mwenyekiti amesema mechi hamna, bezi yake ingekuwa ni nini? Bezi ya mwenyekiti ni kwamba ratiba inaonyesha mechi ipo, hakutokuwa na mechi pale kikao kitakapokuja na maamuzi ya mechi hamna. Maamuzi ya mechi ya kikao yakiwa mechi ipo, inabaki vile vile kwamba
Lakini mechi imeshaanza kuwa na doa tayari asubuhi hiyo.
uwezi yes, hakuna doa. Doa ni nini?
Na Simba tayari wameshaweka press kwamba hii mechi hatuendi, tayari matatizo yameshaanza.
Mwenyekiti anafahamu taratibu, hawezi yeye kama mwenyekiti tu akaamua. Kinachoamua ni kamati, ambao kamati hiyo yeye ni mwenyekiti, sawa, lakini hawezi kutoka tu nje akasema mechi hamna. Huo sio utaratibu. Dunia yoyote ile, huo sio utaratibu. Kinachoamua hiki sawa usio sawa ni sawa sawa useme amepelekewa taarifa za mtu, umemuuliza mtu amechezesha mechi vibaya au kumetokea tatizo, akasema yule anafungiwa. Sio jambo lake hilo.
Alikuwa hawezi kusema kuna kikao tunajiandaa kwa ajili ya kikao muda tutatoa taarifa rasmi ya hii mechi, kwa sababu watu walikuwa wanauliza baada ya kuona kama hapa tayari kuna tatizo.
Yani utaratibu unasema mechi ipo mpaka itakapokuwa postponed. Hawezi kuruka humo akakwambia kwamba siku kuna kikao siku na nini. No, he was right kwangu mimi kwamba mechi ipo as per ratiba and everything kama ilivyokuwa.
Okay.
Hawezi kusema tu mechi hamna, ni kama vile ameshatolea maamuzi malalamiko ya Simba akisema mechi hamna, ambayo hapaswi kutolea maamuzi yeye. Maamuzi yanatoka kwenye kikao, so he was right.
Magunga, unataka kusema kitu hapo? Na wakati huo kumbuka hata watu walikuwa wanatusumbua sana sisi waandishi, mechi ipo au haipo, mnajua nini kuhusiana na hili?
Na wao wakiingia kwenye ukurasa wa TFF wanaona watu wameposti mechi ipo, lakini kumbuka ni asubuhi hiyo tayari watu manake wanaenda kununua bado ticket wakiwa wameshaona mechi itakuwepo.
Mimi nilichofikiria inawezekana kwamba kwa asilimia kubwa Simba wakati wanatoa ile statement kwenye mitandao ya kijamii, inawezekana walitoa ile statement na malalamiko yalichelewa kufika kwa wahusika moja kwa moja, na ndio maana kufikia huo muda ambao mwenyekiti anaenda kusema kwamba mechi ipo, inawezekana maybe labda malalamiko hayakuwafikia moja kwa moja mpaka huo muda ambao yeye anathibitisha kwamba mchezo upo.
Ndio.
Hapana, nisitaki kuamini hivyo. Kwa mfano, hapa tunataka kwenda kucheza mechi, si ndio? Tufanye hapa hapa tupo, Simba wamelalamika. Wanampa Jeff ndo mwenyekiti, wanampa malalamiko. Akiulizwa hapo baada ya dakika 20 mechi ipo au hamna, anasema
Kwake kwa anavyojua mechi ipo.
mechi ipo, that's it. Hivyo ndo ofisi zinavyoongozwa.
Unamwambia hii mechi ina shida kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu
Kwa sababu wewe sio mtu unayeamua hayo matatizo.
Lakini kwenye kikao wewe ni sehemu ya maamuzi.
na sio maamuzi ya mtu mmoja.
Yes, lakini huwezi kutoa maamuzi ya kikao kwa sababu hii mechi imeshapangwa na haijapangwa jana, haijapangwa juzi, ipo kwenye ratiba.
Yani
Lakini jemedari, kitendo cha mwenyekiti kuthibitisha mchezo upo, uone kama ni athari moja kwa moja, washabiki walishapata assurance na akaenda viwanjani. Kwa nini hawakuja na taarifa
no, yani
Washabiki wako assured, sio kwa mwenyekiti, wako assured na ratiba siku zote kwamba mechi iko tarehe 8.
yeah.
Assurance iko hapo, haiko kwa mwenyekiti. Vinginevyo tusingekuwa tunapanga ratiba, tunamuuliza mwenyekiti, vipi leo nani na nani? Anasema leo Yanga na Simba. Leo no. Ratiba imepangwa na secretariat, mechi hii ipo. Kwa hiyo wewe inapokuja malalamiko ukianza kusema hiki hakipo, tafsiri yake una preempt maamuzi ya kamati. Wewe unasimama na kile kilichopo mezani kwamba sisi ofisi yetu inaiona hii mechi ipo. Ndio maana TFF, si bodi ya ligi, kwenye peji zao walikuwa wanasema mechi ipo.
Ipo.
Ndio utaratibu walioweka mpaka kikao kilivyokaa na kikatoa maamuzi ya kikao ambacho ndo kina maamuzi, kina nguvu kikatiba, I mean kikanuni, kwamba hawa wanaweza kupostpone match na wamesema 34(1)(3) ndicho kifungu walichotumia.
Ndio.
Sasa mwenyekiti akiambiwa tu vipi mechi ipo, anasema mechi hamna. Based on nini? Simply watu wamelalamika.
Sawa jemedari.
Haiwezi kuwa namna hiyo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.